Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na viongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ushirika wa Mwanakwerekwe na wakazi wa maeneo hayo kufuatia wakazi jirani wa kanisa hilo kulalamikia uwekwaji wa sauti za juu za vipaza sauti katika siku za kawaida ambazo si wakati wa kufanya ibada.
Napata wakati mgumu sana kuna kwenda kwenye jamii nyingine ambapo wanalalamiko kama hili. Wananchi wanakuwa hawaelewi, yani wao wanachokwambia mkuu wa wilaya kanisa hapo liondoke. Sasa hiyo huwezi kusimama kama kiongozi ukasema kanisa liondoke, hapana. Na ukiwaambia wao hapana, kanisa haliondoki, litabaki, lakini tutaweka utaratibu wa waumini kufanya ibada zao kwa utaratibu. Kwa hiyo hili naomba tulisisitize, kwa sababu sisi viongozi mara nyingi tukikaa tunazungumza lugha moja, lakini tunaoongoza ndio ambao wanaenda kupindisha hizi taratibu. Lakini majirani na nyinyi niwaombe sasa, kuweni na utaratibu wa linapozidi njooni, kiongozi mmeshamuona.
Amesema waumini wote wanapaswa kuwa na ushirikiano na uvumilivu wa kidini na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kujali na kuheshimu dini ya mwingine.
Kuimarisha mahusiano baina ya sisi majirani na kuongeza ustahamilivu wa kidini, kila mmoja aheshimu imani ya mwingine.
Mchungaji wa kanisa la KKKT Mwanakwerekwe Shukuru Maroda ameshukuru uongozi wa wilaya kwa kuwakutanisha na wakazi wa hapo na watahakikisha wanafuata miongozo katika kufanya ibada bila ya kuleta usumbufu kwa wakazi jirani wa kanisa hilo.
Tuvumiliane, tuelekezane na pia kujua dini ya huyu inakwendaje na dini ya huyu inakwendaje, ili usije ukamhukumu pasipo kumsikiliza ama kufahamu taratibu zake za ibada. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye Joint Committee ya viongozi wa dini ni pia kujaribu kufahamiana. Kwa nini mwezi wa Ramadhani Mkristo usitembee na chupa za maji, usitembee unakula kula? Sio kwamba sheria inakuzuia kula, lakini kuheshimu dini ya mwenzako na majira alionayo.
Sasa tolerance.
Mimi niseme tu kwamba tutazingatia hilo, tutalipokea, lakini pia tuendelee kukutana mara kwa mara.
Inshallah.
Mimi nimepokea na naamini kabisa tutafanikiwa katika kuweka utulivu na amani katika maeneo yetu, na tusisite kutembeleana kama hivi, hata majirani waje tu, kama kuna mahali tumepungukiwa, tumezidisha kidogo, basi tunaongea, tunaweka sawa.
Inshallah. Sawa.
Baadhi ya wakazi jirani wa kanisa la Mwanakwerekwe wamesema wanathamini kuwepo kwa kanisa hilo katika maeneo hayo, lakini waumini wake wanapaswa kuhakikisha vipaza sauti wanavyotumia havileti bugudha.
Sisi hatuchukii kuwepo kwa kanisa kwa sababu watu wanafanya ibada, lakini ibada zenyewe taka ziwe na mipaka yake. Sio unafanya ibada kwamba halafu unakera na wengine. Sasa sisi hapa tuna wanafunzi ambao wanalala, wanasoma, zile sauti zikiwa kubwa sana, wanafunzi wanatupigia kelele, jamani inakuwaje huku tija, mbona hatuelewi? Lakini sasa tunaambiaje? Kwa kweli hatuwezi tukafanya chochote. Nadhani hapo awali mwanasheria wetu Mayugwa kwa kushirikiana skuli pamoja na majirani waliopo hapa walileta barua hapa ya malalamiko kuhusiana na swala hili. Ikapungua kidogo, lakini hali baadaye ikawa inaendelea. Kwa hivyo tunaomba sasa hivi mkuu wa wilaya umehudhuria hapa, naomba na mwenyekiti yupo hapa naye asikilize hizi kero za wananchi ili tuweze kuishi kwa amani sote. Sisi tunahitaji, kwa sababu kuna baadhi ya siku watoto wetu wanaumwa pale, tunawaleta hapa wanapata huduma. Kwa hivyo tunahitaji hawa watu waendelee kuwepo, lakini zile vitu vidogodogo, zile dosari ndogo ndogo tukiziondosha, nadhani tunaweza tukaishi kwa amani na kila mtu akafurahia kuwepo hapa.